Ni katika shamra shamra za Krismasi zinavyozidi kuendelea kukamilika, Mheshimiwa Cecilia Ng'ititi maarufu ISHUU aliweza kutimiza ahadi yake aliyowaahidi wafungwa kuwapa ng'ombe ili kuwakabidhi kusherekea nao mwaka mpya. Hata hivyo, aliongezea kwa kuwarai wanafunzi kujiiga maadili mema.
Huyu ni women rep wenu Mheshimiwa Cecilia Asinyen Ng'ititi ISHUU. Na wasalimu salamu na heri za mwaka mpya. Nawatakia mwaka mpya yenye fanaka na majaliwa mengi ya Mwenyezi Mungu. Na bado nawakumbusha Januari bado ni mrefu, bado tuko na wanafunzi wetu nyumbani. Nawahimiza wazazi muendelee kutake care ya watoto wenu, kwa sababu crime hapa Lodwar saa hii imeenda juu. Kuna wanafunzi tumewapoteza kwa sababu ya crime. Wasichana, watoto wasichana wanarepiwa, wanauliwa, wanadampiwa bodies mahali. Hiyo ni jambo la kusikitika kabisa. Kwa hivyo hiyo pia inaonyesha sisi kama wazazi hatujatilia manani kukaa na watoto wetu vizuri. Unahakikisha mtoto wako msichana ako wapi, mtoto wako mvulana ako wapi kwa wakati huu. Kwa hivyo ni ombi langu kwa wazazi, bado tuko na wiki 3 kukaa na wanafunzi nyumbani. Tuangalie watoto wetu, tuhakikishe wako mahali pazuri at the right time at the right place. Alafu ya pili, nataka kuwarejeshea watu wetu matumaini kwamba zile ahadi zote tulifanya wakati tulikuwa tunawaomba kura, bado tuko very focused kutimiza, tuko focused kutimiza hizo promises. Wanafunzi tutajaribu kuwapeleka shuleni. Mambo ya pesa ya groups ya mabiashara tutajaribu kuhakikisha tuko very transparent. Hakuna mambo ya ati kujuana na connections. Tutahakikisha wale wamama wenye needy, wale wa chini kabisa ndio watasaidika. So mjipange vizuri na sisi tutawapanga.
Pengine tu mheshimiwa, tumeona katika vijiji vingine katikati, tukiona vijiji kama vile vya Napetet kule, tumeona kuna baadhi ya mama wale wazee, wazazi wetu wale wazee kabisa, watu kama hao tunaweza wasaidia kivipi?
Okay. Sahi Silas, serikali ina struggle. Hiyo ndio ile ukweli yenye tunafaa kujua kama Wakenya. Serikali ina struggle, lakini tuko na matumaini kwa sababu tuko na president na deputy wenye wako focused na wanafanya kazi kabisa, watu wachapa kazi. Na pia sisi viongozi wengine wenye tunasukuma ajenda yao huku chini, tuko focused kuhakikisha tunapunguza maumivu ya uchumi, tunapunguza hizi shida mingi yenye tumekuwa nazo. So mimi ninajua as time goes by, hata mwaka huu tu ikifika somewhere maisha itarudi kuwa normal, hata uchumi wetu imeanza kusisimuka kidogo. So mimi ninajua by the time inafika katikati hata ya hii mwaka tutakuwa tumeanza kufikia watu wetu wenye wanaumia huku chini.
Kuhakikisha kwamba watapokea chakula ama kwa njia iliyo sawa, ni mikakati gani ambayo umeweka ama hiyo usaidizi iliweze kufikia mtu wa chini? Tunajua kwamba kuna mahali ambapo hizi chakula tunaweza kuwa tukipeana misaada fulani, lakini haijakuwa ikifikia wale watu wanaohitaji kupata hiyo msaada. Je, ni njia zipi ambazo mtakuwa umeziweka ili hao watu waweze kupata hiyo msaada ama waweze kusaidika?
Mimi kwa upande wangu, kama msaada yenye ilitoka kwa ofisi yangu juzi, hiyo ya chakula ya emergency, mimi nilifanya mwenyewe na ninafanya na communities. Na hao watu wetu wa Turkana ni watu wa kujipanga. Ukishawapanga, kama vile nilikuwa naenda huko reserve kugawagawa chakula, wako na elders wa kijiji yao. So wakati unapigia huyo elder unamwambia tunakuja, weka watu hivi na hivi. Ukishafika huko unapata wameshajipanga, hata kuna baadhi yao wanajua kuandika. Wameshaandika list na wanatambulisha, wanajijua huko kwa vijiji, wanajua nani ameumia zaidi, nani yako mkongwe, nani mjane. So wanatambulisha hawa kabisa, wanapata kwanza haki yao, alafu kama chakula inabaki wanapea hawa wengine. So watu wenyewe ni watu wa kujipanga. Unless tu sisi viongozi tupeleke ukorogano huko, lakini tukienda kuambia hebu mjipange, mtupee watu wako needy katikati yenu, watatoa hawa watu. So mimi kabisa kwa upande wangu mimi huhakikisha niko mwenyewe na ninapeana mwenyewe. Na hata umeona hiyo ya governor ya county government, governor anahakikisha mwenyewe ako hapo. Na sisi pia viongozi wenzake tunakuanga na yeye, tunaambatana mpaka huko, tunahakikisha kila mtu amepata.
Pengine tu isemekane kuna ukora fulani ambao umetokea. Je, mna hatua gani ambazo mtaweza kuzichukua kama viongozi?
Of course, hatua ya kawaida ya kisheria. Hiyo ni wizi. Mtu akiamua kuiba chakula ya watu wenye tumewaletea, si lazima ataenda hapo juu polisi hapo. Tutawakamata, hiyo ni wizi tayari.
Kwa upande mwingine pia mheshimiwa aliwarai viongozi kushikana mikono na kusaidia familia zinazotoka katika familia maskini kwa watoto waliopasi mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4 ili waweze kuokoa jamii siku za usoni.
So mi nataka ku encourage watu, apart from our wako relatives wako wenye wanakutegemea, jaribu kuongeza maskini mmoja kati yako, jaribu kuongeza yatima mmoja kwa wenye wanakutegemea. Ingawaje mimi najua kwetu dependency ratio ni kubwa, wale wasomi ni wachache, watu wenye wanapata shida ni wengi, lakini weka mwenye ujuani na yeye hapo, at least chukua mmoja. Hata sisi viongozi, kila kiongozi akichukua watoto wale bright and needy watatu wanne, it will make a difference. So I'm challenging my fellow leaders, apart from hizi pesa zetu za ofisi za bursaries, twendeni an extra mile, tuweke our personal income, tusomeshe watoto. Mungu atatubariki.
Akiojiwa na kituo cha redio Jamii Kioo cha Jamii kuhusu namna jinsi ya kuwapa fursa kufanya kazi na wanahabari, amekuwa na haya kusema.
Tamu hii ya uongozi, je, unawakaribisha ama una mipango gani kwa ajili ya wanahabari? Sababu tunajua wao ndio wanaleta habari hii, ndio wanawajuza hapa na pale katika jamii, hiki na kile ndio kinaendelea. Je, una mikakati gani kwa ajili yao?
Unajua Silas, kuhusu wanahabari tumekuwa marafiki kwa muda. Wakati ule mwingine nikiwa mwananchi, nilikuwa pia mwanaharakati. Mi sipendi watu wakinyanyasika. Nilikuwa ninajaribu kufanya vitu, tunatembea kwa makampuni kuhakikisha watu wetu wanapata services vile inatakikana. So ni watu wananijua. Ya pili, they consider me as their own, kwa sababu degree yangu ya kwanza nimefanya communication and public relations. Communication and public relations is basically a journalism course. So kuna mambo mengi ya journalism iko hapo. So wananionanga mimi kama mmoja wao, na mimi pia naona mimi ni mmoja wao. Kwa hivyo mimi mwenyewe niko nayo kwa ratiba yangu. Wakati ninaanza kwa sababu mimi kaunti ni kubwa na ofisi yangu haina portfolio kubwa, na mimi ni mtu kujua kuishi within my means. Mimi nataka tu wakati nakutana na magroup, nitakutana na warembo na ISHUU, nitakutana na wachungaji, so wanahabari pia nitakutana na wao. A whole day tukae na wao, tukae tuongee, tuone vile tutatengeneza maneno, tuwakule. So niko nayo kwa mpango yangu. Ambia hawa wajitayarishe, nitawapanga.
Sawa sawa.
Yes.
Shukrani.
Lakini message yenye nawapea wao wanahabari, reporting ya news hapa Turkana iko chini, wainuke kidogo. Alafu pia kuna reports zinanifikia kwamba ati journalists wa hapa Turkana wanatakanga walipwe ndio wapeane news, ambaye it's wrong, it's against the journalism ethos and ethics. So afadhali wafanye kazi vile inatakana. Ukule kwingine Nairobi, people pay for stories, journalists pay for stories, but here ati a journalist anakuja kuhear story yako lazima umlipe ati ndio apeane story. That's why very serious stories zenye zinafanyika hapa Turkana asifiki to the national TV. So na hiyo tutaongea wakati hiyo nikiwa na kikao na wao, nitawaeleza wao vizuri kwa mapana.
Kwingineko, shughuli za ugawaji wa chakula zinazidi kuendelea mashinani. Mama ni moja Ruth Kuya MCA Lodwar Township maarufu Municipality amezidi kusambaza chakula cha msaada mashinani, akiwarai wakazi kujimudu nayo wakati huu mgumu, wakati wa kiangazi, licha ya kuvamiwa na kiangazi ambacho kimekithiri katika mashinani haya. Huyu hapa akizungumza wakati wa ugawi wa chakula hicho.
Niaba yenu. Mimi ni mishonari, mimi ni mhubiri. Siwezi beba watu wa Mungu kwa roho. Kama hukunipigia, nyanya yako alinipigia. Kama hukunipigia, dada yako alinipigia. Kama hukunipigia, shemeji yako alinipigia. Kama hukunipigia, rafiki yako alinipigia. Fungua roho, tukue watu moja. Mimi na Petepe kwa miaka 5 niingie, tufanye kazi pamoja. Kama ulikuwa waiba, wewe ni wangu. Kama ulikuwa wanasto, wewe ni wangu. Nitaongoza nyinyi Kikristo, sitaongoza nyinyi kwa kupendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa agent nikakujua, ukikutana na mimi cheka, tusalamiane. Hiyo kitu tutoe kwa roho yetu. Egaro about 20.
Municipality ambaye wengi wamemtaja, matendo yamekuwa ya kwanza kabla ya sauti. Wamesema kwamba yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika yakiwa sawa akiwa katika wadi ya Lodwar Municipality. Aidha, amewarai wakazi kujiunga naye kwa pamoja, kushikana mikono ili maendeleo aweze kuyafanya kila kona. Akiwarai wakazi kwamba wakati huu, wakati wa ugawi wa mahindi ama kwa wakati wa mgao wa chakula, bado anapanga na yuko na mikakati ya kuweza kuweka kuongelea kuhusu karo ya shule kwa wazazi.
Kuliko kukaa na hali za kwa tumbo, kuliko kukaa na pressure kwa tumbo, kubali mimi. Hata mimi nikubali nyinyi. Korialuwai. Baada ya chakula tutakutana hapa tuongee mambo ya school fees. Hii pesa ni yenyu. Na ile pesa yenyu niko naye ni ya school fees. Ile pesa ya maguru.
Atoma kina gapa itwaan ni eyaunit apa ekiari Akuj, engari Akuj alokura Yesu, kelakara lokojokon Yesu. Yari ekile ngikiliok lutoma kotere ekile ngolo apa topia ayar ibore ikoku kiwakina akan kon Yesu.
Mimi chakula inakuja inaokoa kifo ya watu na watu wameshaumia sana. Hii watakulia Christmas ya tarehe 1 Januari. Kama iko wengine utaomba rafiki yangu kuja hata ni 10,000.
Asante serikali yetu ya kaunti kwa sababu ya kutukumbuka. Watoto wetu walikuwa wamekwisha, wamama pamoja na wazee, na hata na sisi vijana imekuwa vigumu sana kufanya maisha yetu iendelee kwa sababu ya njaa. Asante sana, tunasema asante kwa sababu ya kutukumbuka. Asante kwa sababu ya kufika. Leo tuna furaha, tutashiba pamoja na watoto wetu.
Kwa msaada nyana tunaletewa, tuna furaha, tuko na furaha. Tunafurahia, asante kwa Mungu. Kwa sababu Mungu tunakumbuka sisi Olotiang'a kwa ile msaada analetea sisi. Kwa sisi tunakushukuru, tunarudishia Mungu asante kwa ile yeyote analetea sisi katika jina la Yesu.
Kutokana na kiangazi ambacho kimezidi kukausha baadhi ya maeneo ya mashinani kwa kukauka kwa nyasi, mifugo haijakuwa ikipata kwa muda mrefu. Aidha, mama ameomba wahisani kujitokeza ili kuinusuru jamii. Silas Rubani, Choka Chok, Lodwar, Turkana ya Kati, saa 1 jioni.